E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Muungwana ukivuliwa nguo sharti uchutame, au sio? Ya Mwijaku bwana ameweza kumwomba msamaha mkewe kuhusiana na video ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii za mabinti wa chuo wakigombana na kumdhalilisha mwenzao kisa Mwijaku. Unaona bwana, na hapa Mwijaku bwana kamposti mke wake picha za zamani kweli kweli, na kusema kwamba picha za zamani by the way, kuanzia walipoanzia penzi lao mpaka leo walipo, na kuja na kusema kwamba YOLO, you live only once, kitu kama hicho eh. Anasema kwamba wakati Adamu anaumbwa alikuwa peke yake. Mungu hakumpa video game acheze kusema litampa company. Mungu hakumpa marafiki kusema watampa furaha na kumsapoti, bali alimpa mke ambaye ni Eva ili awe msaidizi wake kwa kila jambo. Hili linaonyesha ni mtu kiasi gani kwamba hili linaonyesha ni muhimu kiasi gani kuwa na mwenza wako wa maisha katika hali zote. Marafiki watakuja na kuondoka, watoto watakuwa na kwenda kuanzisha familia zao, wafanyakazi wenzako wataondoka, majirani watahama, ila mpenzi wako atabaki katika maisha yako mpaka pale kifo kitakapowatenganisha. Kwa unyenyekevu mkubwa wa kusameheana, iwe kweli au si kweli, kukoseana. Hivyo basi tuwapende wapenzi wetu kwa dhati na tuepushe ibilisi na vikwazo vyake. Make a solid commitment na ufocus kwenye mahusiano yasiyo na ufocus na usifocus kwenye mahusiano yasiyokuwa na tija yatakayokufanya umpoteze mke wako na hivyo kuvunja ndoa yako. Anasema anaamini hakuna kitu au hakuna mtu wa kuvunja ndoa yoyote ile, labda Mungu mwenyewe apende, iwe jua au iwe mvua. I love you Alshazim. Haijalishi nitaonekanaje, but you are my strength. You are my strength. Hapa alikuwa anamaanisha hivyo na unalijua hilo. Sasa maandika you are my strength, lakini hapa alikuwa anamaanisha labda you are my strength na unalijua hilo. Anasema ndoa iliyofanikiwa ni muunganiko, sio muunganiko wa watu wawili perfect, lakini ndoa iliyofanikiwa ni muunganiko wa watu wawili ambao hawako perfect, ambao wanajifunza thamani na kwamba ambao wanajifunza thamani ya msamaha na upendo. Unaona bwana, so ndo kitu ambacho jamaa kaweza kumwandikia mkewe Alshazim kwamba bwana iwe mvua au jua, anampenda kweli kweli mke wake, na anasema yeye ameweka solid commitment na mwanamke wake tu na hafocus kwenye mahusiano yasiyokuwa na tija ambayo yatafanya ampoteze mkewe.